Relisha Online TV, usikubali kupitwa na taarifa mbalimbali. Subscribe, vyote utavinyaka.
Ni kweli, ili ya kwanza kupokea taarifa lazima uweze kusubscribe channel yetu, lakini pia ni muhimu pia kuweza kubonyeza kengele baada ya kusubscribe ili kuweza kupata taarifa zote au kupokea ujumbe tu pale ambako taarifa inakuwa tayari imewekwa kwenye channel yetu ya Relisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP. Check na mimi ni Instagram, Facebook and Twitter kwa jina moja tu la Kevin Novat, alafu na kwa haina tatizo fresh, tuna enjoy and then tuna share idea kibao kwa ajili ya kuweza kutengeneza michongo na issue nyingine kama hizo. Sasa karibu kwenye taarifa zetu mbalimbali na nakukaribisha ukiwa tayari umesubscribe, lakini kama bado pia hakikisha unafanya hivyo, yanabonyeza maandishi mekundu ambayo yako chini ya video hii yameandikwa subscribe. Baada ya hapo inakujia kengele, then unamaliza mchongo, afu baada ya hapo unakuwa tayari uko huru kwa ajili ya kupokea taarifa zote ambazo zinachukua nafasi kwa uhakika na udhibitisho wa hali ya juu. Sasa tunaelekea Kariakoo pale Simba Sports Club katika taarifa ambayo imetufikia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na mengine mengi ambayo tayari yamechukua nafasi kuhusiana na yote ambayo tayari yapo kuhusiana na kile ambacho klabu ya Simba imeona ni kuna ulazima wa kuongeza nguvu katika kikosi chake, maana ligi ya mabingwa Afrika si ya mchezo mchezo. Kwa hiyo Simba wako mbioni kuweza kuongeza nguvu, na inatajwa kwamba Simba imeshusha wachezaji wawili wa kigeni ambao wataanza mazoezi siku hii ya leo na timu moja kwa moja kuhakikisha kwamba wanapambana kuhakikisha wanaonekana ili kuweza kusainiwa rasmi. Kwa hiyo wataanza kufanya mazoezi, watafanya majaribio. System sasa hivi zimeanza kuwa kama kunako mechi za wenzetu kunako medani za kimataifa, kama ambavyo wenzetu wanafanya, mtu unachukuliwa na kufanyia majaribio, kisha baada ya hapo wanahakikisha kwamba kama utafuzu basi utasajiliwa rasmi. Taarifa zinaeleza kuwa wachezaji hao tayari wako jijini Dar es Salaam, na endapo watafuzu wachezaji hao basi Zana Coulibaly ataachwa kama wachezaji hao watakubalika na kocha Patrick Aussems ama Profesa Patrick Aussems ambaye yeye ndio kocha mkandarasi mkuu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo hii ni taarifa iliyotufikia. Kwa hiyo endapo wachezaji hao wawili ambao wametokea Afrika Magharibi watakubaliwa na Simba Sports Club kutokana na kile ambacho kocha atakuwa akikitazama kunako mazoezi, watafanyiwa vipimo. Baada ya hapo itahakikisha kwamba Simba wanawasajili wachezaji hao wawili kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu sio ligi ya mchezo mchezo na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuhusiana na kuacha kwa Zana Coulibaly ni kuhusiana na wachezaji wao endapo watakubaliwa. Hatujafahamu kwamba ni wachezaji wa nafasi zipi hasa, endapo labda ni mabeki ama viungo ama washambuliaji, lakini tutatazama kile ambacho kitasemwa kuhusiana na taarifa hii, mwendelezo wake moja kwa moja. Tumepokea tukaona ni vizuri tukakuletea moja kwa moja na uweze kupatia. So ukiendelea kupata taarifa hizi, subscribe channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata mazingira mazuri ya taarifa, lakini pia hakikisha una like, una share, comment, acha maoni yako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pia unakuwa ni sehemu ya familia kupokea taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 Kingdom, nilikuchapia taarifa hii moja kwa moja. Ni kwa chanzo ambacho kinatokea Simba ndio kimetuletea taarifa hii. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafuatilia mazoezi moja kwa moja utaona kinachoendelea na wachezaji hao pia wanaonekana wawili walioshushwa moja kwa moja, na tutapewa taarifa nyingine muda mwingine panapo majaliwa. Kuendelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia Relisha Online TV ili kuweza kupata taarifa hizi na muendelezo, pia subscribe kwa ajili ya kupata taarifa zote kwa kina zaidi. Asante na wakati mwema.